Naam, karibu sasa hapa mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado ya subscribe, bonyeza hapo na subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Heri ya mwaka mpya kwako. Kabla sijaanza, maana tumepokea mwaka kwa kishindo kweli kweli. Bana, maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na Simba Sport Club kuhamia katika uwanja wa Azam Football Club ambao ni uwanja wa Azam Complex pale kutoka katika uwanja wa KMC Complex baada ya wapinzani wao Young Africans kuhamia pale katika uwanja huo. Maswali yakawa ni mengi sana. Sasa ni kweli Simba wanataka kuhamia katika uwanja wa Azam Complex kwa sababu hii imetrend sana kuhusiana na hiki. Sasa nikasema ngoja nije nayo kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo nimevitafuta vimenipa majibu hasa kuhusiana na Simba kwenda katika uwanja wa Azam Complex, wanakwenda au la, au tu ni propaganda ambazo zinapigwa. Sasa maswali yakawa hivi. Kwanza, CEO wa BODI ya ligi Almas Kasongo yeye anasema kwamba hajapokea barua yoyote ya Wekundu wa Msimbazi kwenda katika uwanja wa Azam Complex na kuhama katika uwanja wa KMC Complex. Hajapokea kabisa barua yoyote, na alisema kwamba yeye huwa akifika asubuhi, kwa mujibu wa Simulizi na Sauti YouTube channel, wakati wamemhoji, wamesema kwamba Almas Kasongo alijibu hili sakata na kusema kwamba hajaona email yoyote, maana yeye huwa akifika asubuhi huyo CEO anakagua email na hajaona email yoyote ya Simba ya kutaka kuhama uwanja wa KMC Complex na kuhamia katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo afisa habari wa BODI ya ligi kuu pia naye Karim Boimanda amesema kuwa hawajapokea taarifa kutoka Simba kuomba kuhama uwanja wa KMC Complex na kuhamia Chamazi kama inavyosema katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo basi hii alizungumza kupitia kipindi cha Sport Arena cha Wasafi FM. Alizungumza lakini pia Almas Kasongo alizungumza kupitia Simulizi na Sauti YouTube channel. Kwa hiyo pia nao wote hao ni watu ambao wanahusika katika BODI ya ligi NBC Premier League wakazungumza kuhusiana na hilo sakata. Sasa maswali yakawa ni mengi. Mbona Simba waga ina uwanja wake ambao unaitwa Mo Arena? Vipi, bado hujakamilika au inakuwaje? Maana tetesi zilikuja kwamba huenda uwanja wa Mo Arena labda umezuiwa. Mara tuliona carpet kabisa imewekwa vizuri na carpet ambayo inavutia sana, licha ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutofanya mazoezi sana katika uwanja ule, lakini tukasikia tetesi kwamba huenda mambo mengi, sababu wametengeneza karibu na makazi ya watu, shanifahamu huo Mo Arena huo, kama unavyoshuhudia hizo picha hapo. Kwa hiyo kwa nini Simba wasitumie uwanja wao wa Mo Arena, yani wasitengeneze chapchapo? Kwa sababu unajua Simba na Yanga hawana viwanja vyao special vya mazoezi. Yani unakuta wamekodi, mfano Young Africans wanatumia Vic Town, Simba wanatumia pale Bunju, umeona? Kwa hiyo tashwishi kweli kweli, maana huku wanataka kuhamia Azam Complex. Taarifa zao zinasema kwamba hawataki kuhamia Azam Complex. Hii imeibua sakata kubwa sana baada ya Simba baada ya Young Africans kupiga mtu goli nyingi sana toka wahamia katika uwanja ule wa KMC Complex, kwa sababu Young Africans wao walihama kutokana na kupigwa goli na Azam FC, walifungwa goli moja, baadaye tena wakafungwa mechi dhidi ya Tabora United goli 3-1. Kwa hiyo hiyo pia nayo ikaibua maswali mengi sana. Kwa hiyo wakaamua kuhama, wakahamia KMC Complex kwa mtani wao Simba, yani getoni kwa Simba wao Simba wanavyozungumza. Vipi wewe kwa upande wako unaonaje hili sakata la timu mbili kuwa katika sehemu moja? Anazungumzia Simba pamoja na Yanga kuwa katika uwanja mmoja wa KMC Complex, kwa sababu mwanzoni tulisikia baada ya hao ni wapinzani wakubwa, huenda watakuwa wanawekeana kitu. Unajua mpira wetu tena una propaganda kubwa sana, itakuwa labda wanawekeana kitu ndo maana wanashindwa kufanikiwa, au siku ya game tunasikia oh, amefanyaje, sijui kachomwa sindano, sijui nini. Kwa hiyo ni timu ambazo zina upinzani Kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo kitu ndo kama hicho. Mi kwa ushauri wangu nafikiri kabla hujatoa ushauri wako mtazamaji wa BM36 Media, mi nafikiri sioni sababu yote ya Simba kuhamia katika uwanja wa Azam Complex, na kati KMC Complex pia ni uwanja ambao umetoa matokeo mazuri sana pale na wachezaji wameshazoea, na ukizingatia wachezaji fitness yao tayari imeshazoea katika uwanja ule. Lakini pia Young Africans pia nao wabaki tu hapo hapo wasiondoke. Ndo wana sababu zao za kuhama Azam Complex pale. Inawezekana ni zidi ya upinzani wa Azam, labda alivyofungwa ndo akaamua kuhama. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndo Simba paswi kuondoka pale. Vipi kuhusiana na ushauri wako? Una ushauri gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu kusalia pale katika uwanja wa KMC Complex? Vipi, unaonaje? Wahame au wasihame au wabaki hapo hapo? Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.